نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإن من اتقاه وقاه، ومن سار على نهجه نجاه. أيها المؤمنون، baada ya kuwa Muislamu ni mmoja wa viungo vinavyounganisha jamii ya wanadamu, na kwa haya maeneo ambayo tunazungumza ni mmoja wa watu ambao wanatengeneza jamii ya Watanzania, na kama ilivyokuwa kaida ya kimaumbile, al-insanu ibnul bi'a, mwanadamu ni mtoto wa jamii, yataatharu bima yuathiruhum, na yeye pia huwa anaathirika kwa yale ambayo yanaiathiri bia. Ikiwepo kuna furaha katika bia, na yeye kwa sababu ni mmoja wa wanabia hiyo ataathirika kwa namna moja au nyingine kwa furaha ile. Na kama itakuwa kutakuwa na huzuni katika bia, na yeye kwa sababu ni mmoja wa wanabia, kwa namna moja au nyingine ataguswa na huzuni ile. Ikhwani fil iman, katika jukumu kubwa ambalo wapo nalo watu wa ilmu, na jukumu hili halitakiwi kulikwepa, hasa katika zama hizi za mwisho, zama za ghazwatu alfikiriya, vita vya kifikra. Katika dhima kubwa waliokuwa nayo watu wa ilmu, kama alivyochukua ahadi Allah jalla wa ala kwa wao, la tubayyinunnahu linnasi wala taktumuna, mtaibainisha hii Qur'ani kwa watu au mtaificha. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo wamepewa watu wa ilmu kubainisha kila kile ambacho kinahitaji bayani, ili kusudi bia ijue Mola wake wa kweli, imjue na kumfuata mtume wake, iachane na mengi katika yale ambayo yanaendeshwa kijamii jamii. Waislamu pamoja na kuwa ni wanajamii, wabakie bado katika sima almuhammadiya fil aqida wa fil akhlaqi wa fil suluk wa fil fikra, wabakie katika mchoro aliyouchora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika itikadi, katika akhlaqi, katika mwenendo, pamoja na fikra zao ziwe fikra za kidini dini, wasiwe ni wahanga kutokana na haya mafikra mengi ambayo yanazalishwa hasa katika ulimwengu huu wa media, ulimwengu wa mitandao ya kijamii. Jambo likitokea dakika moja linafika kwa kila mhusika ambaye yupo ndani ya mitandao hiyo ndani ya dakika hiyo hiyo. Kwa hiyo jihadi hii Ya kubainisha kinachotakiwa kufikirika, kinachotakiwa kuitikadiwa, kinachotakiwa kutendwa. Jihadi hii itabakia kwa wale waliopewa ilmu. Wakifanya uzembe kwenye jihadi hii, bila shaka hii jamii itabakia na alama tu ya dini ya Kiislamu, lakini hakika ya dini ya Kiislamu haitakuwepo. Watasema yale yanayosemwa na jamii, watafanya na yale yanayofanywa na jamii, nao watakuwa ni wanajamii, lakini sio watu wa dini. Ikhwani fil iman, niliwahi kugusia mwishoni mwa darsa la Riyadhu Salihin kadhia inayoambatana na vifo vya viongozi au watu mashuhuri katika bia yetu, lakini nikazindua nikasema hivi, mimi nafuatilia sana haya mambo ya kijamii na mitazamo waliokuwa nayo, na nafanya jitihada kubwa kutaka kurejesha fikra saiba kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na ufahamu salafu salih kuhusiana na kile kinachohitajika kifikirike, kile ambacho kinahitajika kikubalike, kile ambacho kinahitajika kiitikadiwe kwa jamii yetu ya Waislamu kutokana na kadhaya kama hizi ambazo zinajitokeza katika jamii. Pamesemwa mengi na watu wametengeneza mitazamo mingi, lakini hebu sikilizeni pia na katika upande wa Uislamu kuhusiana na hayo yaliyosemwa na hiyo mitazamo ambayo inapandikizwa katika jamii. Mingine ni mitazamo hatarishi, sio kwenye dini tu, bali ni mitazamo hatarishi kwenye jamii ambayo tunaishi nayo. Ayuhal mu'minun, enyi ndugu waumini, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah mtukufu anatutengenezea mtazamo ambao tunatakiwa tuishi nao, mtazamo huo wa kuwa yeye pekee ndiyo ambaye anamiliki uhai na yeye pekee ndiyo ambaye anamiliki umauti, na haipasi kwa mtu yoyote kufa, haipasi kwa mtu yoyote kufa ila kwa idhini ya Allah. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, haipasi kwa nafsi yoyote, haipasi kwa nafsi yoyote kupatwa nafsi hiyo na mauti ila kwa idhini ya Allah. Kitaban muajjala, hiyo ni ahadi, huo ni muda uliopigiwa muhuri, hauongezwi wala haupungui. Alipotaka Allah jalla waala mja wake afe, atakufa hata kama atakuwa na madaktari bingwa, watu ambao watajikusanya katika hadhara ya mgonjwa, wakawa wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, aina marak, yuko wapi tabibu bingwa amsaidie mgonjwa wetu? Wadhanna annahu alfiraq, hata mgonjwa mwenyewe wakati ule anayakini kwamba huu ndio wakati wa kuondoka kwake duniani. Kalla idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tandurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Sivyo hivyo, roho inapofikia katika mitulinga, imebakisha kipande kidogo tu kutoka katika eneo la shingo, ipite kwenye koo, iondoke mdomoni. Wa antum hinaidhin tandhurun, na nyinyi mmekaa mmekodoa macho, kila mmoja anasema analo hisi kwamba hili linaweza likamsaidia mgonjwa wetu akarudi tena kwenye hali yake ya siha na afya. Allah anasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi tupo karibu mno na yeye wakati huo, nyie hamtuoni, na sisi tumekwisha kupitisha shauri, huyu anaondoka. Ndo hapa Allah ananukuu watu wakisema waqila man raq, tabibu gani jamani, tumpigie simu atusaidie? Bingwa gani ambaye kwenye maradhi haya huwa hashindwi? Lakini mwenye maiti yule katika aliyokuwa katika ihtidar anajua hii mimi kwangu ni safari. Ikhwani fil iman, wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah, nafsi yoyote haiwezi ikafa ila kwa idhini ya Allah. Nukta ya kwanza hiyo. Nukta ya pili, qala Allahu ta'ala, ainama takunu Yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote pale mlipo mauti yatawafikieni tu, hata kama mtakuwa kwenye ngome nzito kiasi gani. Walijaribu wanasayansi kuzuia hiki kitu kinachoitwa mauti, wakamweka mbingwa wao wa sayansi kwenye hazina moja ambayo ni madhubuti, hauwezi kufika mpaka upite ngome nyingi, na wakampa kila kinachohitajika kuokoa uhai wake, lakini mwisho wa siku mauti akamfikia na watu wote wakatayari. Hii mauti ni nini? Sayansi imeshindwa kuthibitisha mauti ni kitu gani. Na kwa mujibu wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mauti ni kiumbe ambaye siku ya Kiyama ataletwa, in hadithi sahihi, ataletwa ala surati kabsh. Mauti huyu siku ya Kiyama ataletwa katika sura ya mbuzi, na hadhara ya Kiyama itahutubiwa na Allah jalla wa ala. Ataiambia hadhara, mnamuona huyu? Na wote watasema tumemuona. Atawaambia huyu ndo mauti, eh? Leo namchinja hadharani, mnamuona. Kwa hiyo kuanzia sasa alla maut, hakuna tena kufa. Ikhwani fil iman, kwa misimamo hii miwili ya msingi sana, kwanza, nafsi haiwezi kafa ila kwa idhini ya Allah. Lakini hata kama mtaweka ulinzi kiasi gani, kama utataka kusema ulinzi wako ni FBI sawa, unataka kusema ulinzi wako CIA sawa, ukisema M16 sawa, ukisema KGB sawa, Mossad sawa, lakini kama Allah ametaka ufe utakufa tu, hata kama wewe ni kachero mbobezi, muda kwa Allah ametaka ufe utakufa, no doubt, hilo halina mjadala. Kwa hiyo kutengeneza taswira kwamba kwa nini afe wakati kuna mkataba wa kulipwa bilioni 9, kwa nini kuna mkono wa mtu? Basi watu wote wanaokufa ni mkono wa mtu. Ikhwani fil iman, msilazimishe kutengeneza mitazamo kwenye jamii zenu ambayo mitazamo hiyo itakuja kuwagharimu wakati ujao. Na baya kuliko yote ambayo nimeyasikia na nimeyasoma, kutengeneza mtazamo wa kuwa kuna visasi. Allah Allah, wa Tanzania, epukeni na huu mtazamo. Hili ni janga ambalo lau kama litaingia kwenye jamii yenu, kulipiziana visasi. Niliwahi kuzindua nikasema, mtu ambaye anakutafuta kwa kisasi atakula na wewe hata mwaka mzima, atakunywa na wewe hata mwaka mzima, hata miaka miwili. Huenda akawa ni mwanamke wako kwa hawa watu wa dunia. Aliwahi kusema mmoja wa maafisa wa tume ya uchaguzi Kenya kwamba uchaguzi huu hautafanyiwa ufisadi, labda watu wakate kiganja cha mkono. Lakini kweli bwana alikatwa kiganja cha mkono na akafa. Tuelewana vizuri? Sasa msitengeneze taswira ambazo zitakwenda kuigharimu sana jamii katika wakati ujao. Naam, kwenye Uislamu kuna kisasi. Kutiba alaykum alqisasi fil qatla, alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Mmeandikiwa kulipiza kisasi katika mauaji. Allah akasema, waman qutila lahu madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Yule ambaye ameuawa kwa dhulma, tumejalia kwa wali wake awe na usimamizi wa kutaka damu ya ndugu yake ilipwe. Imma dia, achukue dia ngamia 100, imma alqawad, au alipe kisasi kwa kuua na yeye kama ndugu yake alivyouawa, imma samaha, au aachie huru aseme nimesamehe lillahi. Haya yote yapo katika utaratibu wa sheria ya Kiislamu. Lakini je, paliposemwa kutiba alaikum alqisasu fil qatla, maana yake ukijua tu kaisi huyu bwana kaniulia ndugu yangu naenda kuua, sheria inakuua wewe, wewe ni muuaji. Kwa paliposema kutiba alaikum alqisasu fil qatla, mmeandikiwa mfanye kisasi katika mauaji. Hivi visasi vina taratibu zake, na sio kuwa kila mmoja anachofikiria huwa anakifanya.
Narudi tena nikisema msipandikize huu mtazamo wa visasi. Huu mtazamo wa visasi ni mtazamo mbaya sana. Aseme fulani kwamba mimi ndugu yangu kauawa nilipize kisasi, na wale pia nao waseme kwamba huyu aliua ndugu yetu atulipize kisasi. Itakuwa jamii ya kulipiziana visasi tu. Ikhwani fil iman, tuwufia Ibrahim ibn Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikufa Ibrahim mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yakaja maneno kwenye jamii kwa sababu ya kuambatana na tukio ambalo liliambatana na mauti yale, jua na mwezi vikakamatana. Wanajamii kama ilivyokuwa na jamii huwa hawana kikwazo cha kusema wanachokifikiria. Kwenye bia ile ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bia ya masahaba na wengineo, yakaja maneno inkasafati ash-shamsu wal-qamaru bimauti Ibrahim, ili jua na mwezi vimekamatana kwa sababu kafa nani? Ibrahimu, mtu mwema, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, kuna dila yote ya kisheria ambayo imekusukuma useme hivyo? Umetumia rai gani? Umetumia kigezo gani? Kuna uhusiano gani baina ya kukamatana jua na mwezi na kufa kwa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini huu ndio utamaduni ambao tupo nao. Likitokea tukio tu tunalitilia maelezo, na watu ni mahodari wa kuunganisha doti. Ataitengeneza mtu story, ukisoma ile story unasema lazima lazima huyu kauawa, na waliotengeneza mauaji hawa ni fulani. Alafu bahati mbaya watengenezwa watu wengine, kama wenyewe wanajitengeneza, au kuna watu mafisadi wataka kuharibu jamii, au inawezekana ikawa mtu kaamua tu kuleta fikra fulani akasema si tumehusika, tunataka kulipa waliofanya hivyo, tunataka kulipa kisasi cha ndugu yetu ni fulani na fulani. Ikhwani, chochote utakachokifanya katika haya, billahi alayka, kina masulia amama Allah yawm alqiyama. La zawalu dunya ahwanu inda Allahi min qatli rajulin muslimin. Kuondoka dunia ni jambo jepesi sana mbele ya Allah jalla waala kuliko kumuua Muislamu mmoja. Kumuua Muislamu mmoja ni jambo zito sana mbele ya Allah jalla jalalu kuliko kuondoka kwa dunia. Mbona mnataka kuwepesisha dunia iondoke kiwepesi? Mbona mnauaua tu mnavyotaka? Alhamdulillahi ala ihsani wa shukri lahu ala imtinanihi wa tawfiqihi wa sallallahu wa sallam ala ad-da'i ila ridwanihi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ikhwani fil iman, انخسفت الشمس والقمر في زمن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوم مات إبراهيم ابن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Ilikamatana jua na mwezi katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika siku ile ile ambayo alikufa Ibrahim kijana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala an-nasu, wakawa watu wanaambiana, kusifati limauti Ibrahim, ili jua na mwezi vimekamatana leo kwa sababu ya kifo cha Ibrahim ibn nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Narudia tena kuuliza hili swali, mmetumia dalili gani? Mna nukuu ya aya ya maneno ya Allah au mna maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametangulia kuwajengeni itikadi hiyo, au mna fikra fikra tu, mtazamo mtazamo tu? Watu wakawa wamejenga mtazamo huo. Fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akajitokeza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hina samia dhalik, aliposikia minong'ono hiyo, fahamidallaha, akapanda kwenye membari akamuhimidi Allah, wa athna alayhi, akamsifia Allah Sifa zake zinazostahiki. Thumma qala fi khutbatihi, alafu kisha akatoa khutba akasema katika khutba yake, inna shamsa wal qamar ayatani, hakika jua na mwezi ni alama mbili, min ayati llahi, katika alama alizoziumba Allah, yukhawifu llahu bihima ibada, akileta huu msuguano wa jua na mwezi huu, Allah anakusudia kuwahofisha waja wake. Wa innahuma la yankasifani limauti ahadin wala lihayati, na kwamba jua na mwezi havishikani kwa sababu ya uhai wa mtu fulani au kwa sababu ya umauti wa mtu fulani. Faidha raaitum kusufa ahadihima, pindipo mtakapoona kushikana kwa jua na mwezi, au jua limeshikwa au mwezi umekamatwa, fasallu, sheria inataka muende mkaswali, sio mwanze kupandikiziana mtazamo kwa sababu kafa fulani. Fasallu, nendeni mkaswali, wad'u, na muombeni dua Allah, hata yankashifa ma bikum, mpaka hii hali ya kukamatana kwa mwezi na jua iondoke kwenu nyinyi. Alhadithu rawahu al-Imamu an-Nasai wa sahahahu al-Imamu al-Albani fi sahihi al-Jami'. Ikhwani fil iman, yanapotokea matukio kama haya huwa yanaambatana na ahkamu za kisheria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwenye hili tukio hili lililotokea kushikana kwa jua na mwezi, kinachotakiwa kwa waumini ni kwenda kuswali salatul kusuf. Mswali, mnyenyekeeni Allah mpaka muone mabadiliko ya hii hali. Msikae vijiweni kupandikiziana upuuzi, mitazamo ambayo hamjui athari yake ya baadaye ni ipi. Angalia Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda akamshika mtoto wake huyu Ibrahim, akasema alayhi salatu wassalam, innal aina latadma wa innal qalba latahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbuna wa inna la fi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Haya ndio maneno aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia vipengele vya maneno haya. Hakika ya macho yanatokwa na machozi kwa huzuni, na hakika moyo umehuzunika, lakini hatusemi ila yale ambayo yanamridhisha Mola wetu. Hakika kufarikiana na wewe Ibrahim, si tumepatwa na huzuni kubwa. Maneno haya thawabu au maneno haya janga baadaye? Haya maneno ibada, maneno mazuri yanaonyesha namna gani moyo wako unataalaki na Mola wake baada ya matatizo. Wanatakiwa watu wakipatwa na misiba, Allah anawasifia waja wake wema, idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Natija yake ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ambao waja wema ni wale ambao yanapotokea kwa wao matatizo wakapatwa na misiba, huwa wanasema hakika sisi ni wa Allah na hakika kwa Allah tutarejeshwa. Hawa wapo juu yao swala za Allah na rehema zake, na hawa ni watu waongofu, ndio wanafanya hivi. Unachagua kuwa mwongofu kama walivyoongofu, au unachagua kuwa mbea wa mtaani? Natumia lugha hiyo, mtu ambao unazungumza maneno ya vijiweni. We Muislamu ya akhi, achana na uzembe huu, achana na upuzi huu. Wewe kwako wewe unategemewa kupatikana faraja ya kijamii. Nielewe vizuri. Hebu rudini nyuma kwenye mauaji ya kiambali yaliyotokea Rwanda. Chokochoko hizi za ukabila na kupandikiziana chuki kwenye nyoyo. Angalia kitu ambacho kilikuja kutokea baadaye, maulufu muallafa ya watu waliuawa, mpaka watu ambao walikuwa wanakimbilia makanisani wanauawa humo humo. Waliokimbilia misikitini walikuwa salama. Uislamu ni faraja, Uislamu ni neema, Uislamu unanyoosha, Uislamu unatengeneza mambo. Sasa Uislamu wetu wa leo, ukisikia fulani kasema na unasema, ukisikia fulani kaharibu na unaharibu. La takunu immaa, msio kama bendera. Takulu ana maa nnas, unasema mimi pamoja na watu, in ahsanu ahsantu wa in asau asau. Wewe unakuwa pamoja na watu, wakitengenea na unatengenea, wakiharibu na unaharibu. Sisi tunasema haya mauti ni haki, na tunasema kullu nafsin dha'iqatul maut.
Na inapotokea mtu kapatwa na janga hili la mauti, yule ambaye amepatwa na mauti, sisi tunakwenda kumliwaza, tunamwambia inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma falitasbir walitahtasib. Hivi ndivyo ambavyo ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika sisi ni wa Allah na hakika kwake Allah tutarejeshwa. Hakika cha Allah kile alichokichukua na cha kwake kile alichokibakiza. Tunakuomba fanya subira, alafu taka ihtisabu kwa Allah, taraji malipo mema kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya Waislamu wanajua kidogo, afadhali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, imekaa kaa, imezoeleka. Sema, mwambie mtu musab, inna lillahi ma akhadha. Haya maneno yana aqida ndani yake. Hakika ni cha Allah kile alichokichukua, walahu ma a'ta, na kile ambacho amekitwaa ni cha kwake pia, na hiki kilichobakia pia ni cha kwake. Halaumiwi Allah katika haya anayoyafanya. Falitasbir, fanya uvumilivu, walitahtasib, alafu taraji malipo mema kutoka kwa Allah jalla jalalu. Ikhwani fil iman, kuna watu ambao wamepewa dhima ya kusimamia jamii. Naomba tuwazungumze hawa pia, wasidhani kwamba kwa kwao amekuwa ni waziri fulani, amekuwa ni rais fulani, kawa katibu wa wizara fulani, kwamba kalamu ya Allah ile ambayo huwa inaandika matendo ya waja, anapokuwa kwenye nafasi hizo kalamu huwa iandiki. Kadhibun wallahi, huko ni kujidanganya wallahi. Kalamu inaandika na masulia ya uongozi ni makubwa sana. Inapotokea umepewa masulia haya ya uongozi, halafu wewe ukawa unafanya shukuku kwa watu, uzito na ugumu, watu wanakuja katika sehemu yako, wanakuja kufuata zile haja ambazo wewe umepewa masulia ya kusimamia, halafu unawafanyia ugumu watu, mnatengeneza chuki za kijamii isiyokuwa na msingi, na ndio vyanzo vya haya mavisasi visasi haya. Hawa watu waliopewa dhima za kusimamia majukumu ya kijamii wamche Allah ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma min ahadin yastar'ihi Allahu ra'iya fayashukku alaihim, hakuna mtu yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtawalisha yeye raia wake, akawa mtu huyu anafanya shukuku juu yao, ila Allah atamtia motoni siku ya Kiyama mtu huyu. Viongozi, watawala, watendaji wakuu katika sekta mbalimbali. Hivi ni kwa nini una moyo mgumu kiasi gani ewe mtu? Kwani unasukumwa na kitu gani? Kwa na mitazamo migumu kama hii? Nasikitika baadhi ya wafanyabiashara wanazungumza na waziri mkuu, mama anasema ameambiwa atoe kodi ya bilioni 10. Hivyo mtu una akili timamu wewe? Una akili timamu wewe kumwambia mtu kwenye kontena yake atoe kodi bilioni 10? Hivi kwa maneno haya unatengeneza kitu gani baina yako na baina yake? Huyu mtu ana wazazi wake, huyu mtu ana ndugu zake, huyu mtu ana jamaa na marafiki. Wasikie ndugu zake, wewe umekwaza namna hii. Hautengenezi makhawariji wa kufanyia khuruji wewe. Lakini haya mabifu yanatengenezwa na watu ambao hawana akhlaki katika sehemu ambazo wanasimamia. Na hii ni dhima kwa serikali. Serikali, mnawapa watu gani hawa kusimamia jamii? Mbona mnawapa watu ambao nyoyo zinakasawa? Kwani wewe ukiwa umepewa dhima ya kuwa TRA kwa mfano, umepewa dhima kwa kuwa ni mtoza ushuru fulani kwa mfano, maana yake ni kwamba umepewa kuwa na roho ngumu, ndo maana yake. Kuna wajibu serikali itengeneze sehemu za kulea watu wanaopewa madaraka na itengeneze akhlaki za watu ambao wanatakiwa wawe wanasimamia, ikazie kwenye hili. Bila hivyo haya machafuko ya kijamii ya visasi na mabifu yatakuwa hayaishi. Ikhwani fil iman, pamoja na hayo yote ambayo nimeashiria, yanaweza yakawa ni kwa namna moja au nyingine ni sababu ya hii mipasuko ambayo tunaiona kwenye jamii, sababu haya mabifu ambayo tunaona, sababu ya hivi visasi. Lakini dini ina udhibiti wa haya yote. Usidhani kwamba eti fulani kakuuzi Wewe unataka kulipiza tilqaiyan kwamba wewe umeudhiwa na wewe unaudhi, alafu unafanya istidlal na Qur'ani, unasema Allah kasema sinu bisinni wal aina bil ain. Hivi ni majania tu kila, yani mtu akatoka kutoa jicho unaona kumtoa jicho, itakuwa faudha pia kwenye jamii. Yani sheria za mkononi, eti unasema asinu bisini, huyu kaning'oa jino na mimi namng'oa jino, amekuja kaiba vitu, kata mkono, itakuwa faudha katika mjitamaa. Sheria ya dini ilipoweka kisasi katika vitu kama hivi, alqisasu ala alatraf, kuna sheria zake za kuendea vitu hivyo. Peleka mashtaka yako mahakamani, mahakama idurusu kadhia mpaka ithibitishe, afu useme tayari tumekinai kweli huyu kafanya jinai. Mahakama itoe hukumu kwa jinai hii aliyofanya huyu, anastahili kukatwa mkono kwa mujibu wa sheria ya dini. Halafu wasimamizi sasa wa utekelezaji ambao wanatoka katika serikali ndio wanakwenda kusimamia zoezi lile. Lakini mnataka kufanya hivi vitu kwamba eti kila mmoja achukue sheria mkononi. Sio dini imesema hivyo, hiyo sio adabu ya kidini. Ikhwani fil iman, ukiangalia jamii yetu na misimamo ambayo inaleleka kwenye jamii, unaona kabisa mustakbali ujao utakuwa ni hatari sana, ila kuna rehema ya Allah tabaraka wa taala ambayo imetutangulia wanadamu umuman, wa Tanzania hususan, inaendelea kusalimisha hizi hali, lakini tusibweteke na hii hali ya salama ambayo Allah turuzuku pasina kufanya jitihada za makusudi kutengeneza hizi hali. Hizi hali pasipo kutengenezwa mambo yatakuwa magumu wakati ujao. Nyoyo zinabadilika na watu wanabadilika. Tusiseme kwa sababu Watanzania wana nyoyo za huruma, Watanzania wamekuwa ni wapole, lakini misimamo inayopandikizwa ya chuki na bughdha hii haitaileta jamii yetu katika mazingira salama ambayo tunahitaji. Ikhwani fil iman, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kutakuwa na masuhulia ya kila kinachofanyika. Jiandae ewe ambaye wewe umepewa nafasi fulani ya kusimamia jamii, wewe ukawa unatumia nafasi ile kufanya ithar. Sisi tumefundishwa na Allah kufanya subira kwenye ithari yako, lakini wewe umeahidiwa na Allah kwa kule kuwa fisadi, unajilimbikizia mambo ya kijamii peke yako, unasababisha dhiki na tabu kwa watu, unasababisha kupandikiza chuki na uadui. Wewe una dhima kubwa sana mbele ya Allah siku ya Kiyama. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana hudatan muhtadin ghayra dhallina wala mudhillin wa an yaj'alana min ibadihi almukhlasin. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.